So wonderful if we all can maintain this all the time.
Ni ya ajabu sana kama tunaweza tukadumisha hili wakati wote.
What happened this morning that we put everything aside and we came together?
Kile ambacho tumekifanya asubuhi ya leo, tumeacha kila kitu pembeni tukaja pamoja.
What caused us to come together?
Kitu gani kimesababisha tuje pamoja?
Did you do it on your own?
Je, umelifanya hivyo mwenyewe?
No, there's another force behind this.
Hapana, kuna nguvu nyingine nyuma yako.
And this is how the rapture will be.
Na hivi ndivyo unyakuo utakavyokuwa.
Brother Branham said we might have all our indifferences now.
Ndugu Branham anasema tunaweza tukawa tuna tofauti zetu zote,
But there's one thing I'm holding on to.
lakini kitu kimoja ambacho nashikilia,
He said when the squeeze takes place,
anasema wakati mfinyo utakapoanza,
the true bride will come together.
bibi harusi wa kweli atakuja pamoja.
So I know there is a squeeze that is coming.
Kwa hiyo najua kunao mfinyo unakuja,
And I know that we are going to come together.
nami najua kwamba tutakuja pamoja,
We are going to forget about everything else.
tutakwenda kusahau kila kitu,
We're going to forget about all the problems.
tutasahau shida zote,
And we're going to just love one another.
na tutakwenda kupendana mmoja kwa mwingine,
Because we're getting together for the resurrection.
na tutakuwa tayari kwa ajili ya ufufuo.
And if you're a seed that is placed in the resurrection,
Na kama ni mbegu ambayo imewekwa kwenye ufufuo, Mungu atujalie.
may God help us. Also want to greet all the pastors,
Nataka kuwasalimu wachungaji wote na ndugu wahudumu,
ministering brothers, the co-workers
watendakazi pamoja na
in the spoken word gospel.
katika injili ya neno lililonenwa.
The spoken word gospel is higher than the Bible gospel.
Injili ya neno lililonenwa ni kuu kuliko injili ya Biblia,
Because in the beginning God said, let there be.
kwa sababu kule mwanzo Mungu alisema iwe na iwe na iwe na iwe, na ikawa.
Let there be. Let there be. Let there be. And it was. That's spoken word gospel.
Hiyo ndiyo injili ya neno lililonenwa.
It's a creative power speaking.
Ni nguvu ya muumbaji akinena.
And the true bride is a spoken word seed bride.
Na bibi harusi wa kweli, yeye ni bibi harusi neno lililonenwa.
She is not the old creation made over to new.
Yeye sio uumbaji wa zamani ambao umetengenezwa uwe mpya.
No, she's a spoken word seed bride.
Hapana, yeye ni mbegu bibi harusi, neno lililonenwa.
And this is how it is, friends.
Na hivi ndivyo ilivyo marafiki.
When God said, let there be light, there was light.
Wakati Mungu amesema na iwe nuru pale, palikuwa na nuru.
When God said, let there be a lesser light,
Aliposema tukuwe na nuru ndogo, kulikuwepo na nuru.
there was a light. And God spoke the stars.
Na Mungu akanena nyota, akanena mfumo wa jua,
He spoke the solar system. He spoke everything into existence.
akanena kila kitu kwenye uwepo kikawepo.
And did you notice something?
Na kama ulifahamu jambo moja, ni miaka 6,000 sasa.
It's 6,000 years now. It's 6,000 years now.
Ni miaka 6,000 sasa.
And the devil can do it.
Na bibi harusi neno lililonenwa alipokuja kwenye kuonekana,
Came into existence by the Creator speaking here again.
alikuja kwenye uwepo kwa muumbaji kumnena.
And we are here this morning to shine to the world
Na tuko hapa asubuhi ya leo kuangaza ulimwengu
the glory of the resurrection.
utukufu wa ufufuo.
We are connected to that resurrection
Tumeunganishwa kwenye huo ufufuo kwa sababu Paulo aliandika
because Paul wrote and he said we are justified
na akasema sisi tunahesabiwa haki
when God rose Jesus from the dead.
wakati Mungu alipomfufua Yesu kutoka katika wafu.
So the bride is connected to that resurrection
Kwa hiyo bibi harusi ameunganishwa na ufufuo
because she's connected to another resurrection.
kwa sababu ameunganishwa kwenye ufufuo mwingine.
And that is so beautiful that we have been justified.
Na hilo ni njema, ni nzuri sana kwamba sisi tumehesabiwa haki na Mungu ametupa neema.
And God give us grace. We'll go in there a little bit one of the days.
Kama Mungu akitupa neema tutaingia kwenye kidogo ya hiyo.
You see, because in the church, we have different gradings.
Unaona, kanisani tuna grade tofauti tofauti.
Some people can get the high grade.
Wengine wanaweza kupata marks za juu, wanakuwa kwenye neno kule juu, na wengine bado wanaendelea wanakuwa.
So they want the word there. And the others are still growing. So we have to cater for everybody.
Tunapaswa kumjali kila mmoja.
So God give us grace.
Mungu atupatie neema.
We will come there to that justification one of these days.
Tutafikia kwenye huo kwa kuhesabiwa haki moja siku hizi.
So may God bless all of you.
Kwa Mungu awabariki ninyi nyote,
And you must also remember
na lazima tukumbuke kwamba
that one Day with the Lord is as 1,000 years.
Kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000.
One day with God is as 1,000 years.
Siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000.
And the Bible says that Jesus rose early on the third day.
Na Biblia inasema Yesu aliamka asubuhi siku ya tatu, alifufuka.
So the first 1,000 years
Kwa hiyo miaka 1000 ya kwanza ilikuwa siku moja,
was one day. The second 1,000 years
na miaka 1000 ya pili ilikuwa siku mbili zimetimia.
was 2 days. And now we pass the year 2000.
Sasa tumevuka mwaka 2000.
We are now
Miaka 2000 tumevuka.
2024.
Sasa tuna miaka 2025.
It is the early hours of the third day.
Ni asubuhi ya siku ya tatu.
It is the early hours of the third day.
Ni saa za asubuhi za siku ya tatu.
Heaven is expecting to see the bride of Jesus Christ.
Mbingu inategemea kumuona bibi harusi wa Yesu Kristo.
Angels have heard about us.
Malaika wamesikia kutuhusu sisi, wanatamani kutuona.
They are longing to see us. Don't forget, we are on the third day.
Msisahau tupo siku ya tatu
And we are on the early hours of the third day.
na tuko saa za mwanzo mwanzo za siku ya tatu.
All the signs and times
Ishara zote na nyakati zinaelekeza siku hii.
is pointing to this day. So everything will happen so fast.
Kwa hiyo kila vitu vingi vitafanyika haraka haraka sana.
So may God help us to keep up the tide
Kwa hiyo Mungu atusaidie kuweza kuendana na hayo mawimbi ambayo yanafanyika haraka sana.
that is happening so fast. Now, before we go to this morning's service,
Kwa hiyo kabla tujaanza ibada hii asubuhi,
I'd like to read two quotes on yesterday's message.
nataka kusoma nukuu mbili kuhusu ujumbe wa jana.
Amen. The revelation of the true bride. You'll all enjoy the service?
Ufunuo wa nabii wa bibi harusi wa kweli.
Amen. Do not forget the reason and the purpose of the message.
Msisahau sababu na kusudi la ujumbe.
All right, let's read the paradox message, brother.
Vema. Tusome ujumbe wa kitendawili.
Just flash there for us the paradox message.
Tuwekee moja kwa moja hapo ujumbe wa kitendawili.
I just feel that this is very important for you to understand before we go to the next part of the service.
Mnaona kwamba ni muhimu ninyi kuelewa kabla tujaenda sehemu ya pili ya ibada inayofuata.
In the paradox message, he says
Katika ujumbe wa kitendawili anasema kwamba ndani yake
that in him, he was the incarnate God.
alikuwa Mungu aliyejifanya mwili.
Then he asked, do you believe that?
Unaamini hilo?
God the Father, which is the Father of Jesus Christ, the great Spirit dwelt
Mungu Baba ambaye ndiye Baba wa Yesu Kristo, ile Roho Kuu iliyoishi katika ukamilifu wa nguvu zake ili ndani ya Yesu Kristo,
in the fullness of his power in Jesus Christ, which was the tabernacle of God.
ambayo ilikuwa ni maskani ya Mungu.
Did you hear that?
Mlisikia hiyo?
The fullness of God
Utimilifu wa Mungu
dwelt in a tabernacle called Jesus Christ.
ulikaa katika maskani inayoitwa Yesu Kristo.
Now, when we came in the message, we believed that we were part of the bridegroom.
Sasa tulipoingia kwenye ujumbe, tuliamini sisi ni sehemu ya bibi ya bwana harusi.
We believe that we were part of God.
Uliamini wewe ni sehemu ya Mungu.
We believe that we were part and part and part.
Tunaamini wewe ni sehemu na sehemu na sehemu.
But that revelation has grown now.
Sasa huo ufunuo umekuwa sasa mpaka sasa unapaswa kutambua
Until now, you got to realize we are not part of God anymore.
hatuko sehemu ya Mungu tena.
In this hour, the bride is the fullness of God.
Katika saa hii bibi harusi ni utimilifu wa Mungu,
Because she is him.
kwa sababu yeye wa kike ndiye yeye wa kiume.
If you see her, you see him.
Ukimwona yeye wa kike umemwona yeye wa Kristo.
If you see him, you see her.
Kama ukimwona yeye Bwana Yesu umemwona bibi harusi.
We progress now.
Hauwazi.
We progress now.
Tunaendelea sasa.
This is the only way.
Hii ndio njia pekee.
She is a final voice.
Yeye ni sauti ya mwisho.
There's no other way to be a final voice.
Hakuna njia nyingine kuwa sauti ya mwisho.
The final voice is the fullness of God.
Sauti ya mwisho ni utimilifu wa Mungu.
All that was in God,
Yote aliyokuwa ndani ya Mungu aliyamimina kwa Kristo,
he poured into Christ. And all that was in Christ, he poured into the church.
na yote aliyokuwa ndani ya Kristo ameyamimina kanisani, sio baadhi, yote.
Not some, all. He says, which was the tabernacle of God,
Anasema ambayo ilikuwa ni maskani ya Mungu,
made flesh and dwelt on the earth,
yaliyofanyika mwili yakakaa duniani, Akiwakilisha neno.
representing the Word. Jesus was the Word.
Yesu alikuwa neno.
The Bible said so.
Biblia ilisema hivyo.
John the first chapter.
Yohana sura ya kwanza.
The Word was invisible.
Neno lilikuwa halionekani.
The Word was invisible.
Neno lilikuwa lisiloonekana.
Now listen close.
Sasa sikiliza kwa makini.
The Word was invisible
Neno lilikuwa lisiloonekana
until it was made flesh.
ni mpaka lilipofanyika mwili,
Then the Word became visible.
ndipo neno likaonekana.
So God came from an invisible world
Kwa hiyo Mungu alitoka katika neno au ulimwengu usioonekana
into a visible world.
kuja katika ulimwengu uonekanao,
When the Word became flesh,
ambapo neno lilifanyika mwili,
God became visible.
Mungu akaonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
And through his sacrificial death at Calvary
Na kupitia kifo chake cha sadaka ya Kalvari na ufufuo wake,
and his resurrection, so the death and the resurrection
kwa kifo na ufufuo
positionally placed his church
aliweka kanisa lake kwa mahali pake katika kiwango.
in that realm. So his death, burial, and resurrection
Kwa hiyo kwa kufa kwake, kwa kufa na kufufuka kwake
was to place his church
ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka kanisa mahali katika kile kiwango,
into that realm that the same invisible God
kwamba huyu Mungu yule yule asiyeonekana
could come into an individual
anakuja ndani ya mtu binafsi
and make the word visible.
na kufanya lile neno lionekane.
This is a prize position.
Hapo ndipo mahali pa bibi harusi, si kuwa tu kwenye ujumbe.
Not to be just in the message. There is a position you must go.
Papo mahali unapaswa kwenda,
There is a place that he prepared.
papo mahali ambapo yeye ameandaa.
You must allow the Holy Spirit
Lazima mruhusu Roho Mtakatifu
to navigate your life
apite katika maisha yako, pako mahali ambapo unaweza kumfanya Mungu aonekane.
to a place that you can make God visible. You can bring God from an invisible world
Unaweza kuwa Mungu wa neno lisiloonekana na kufanya neno lionekane.
into a visible world. But that cannot happen
Unajua kile kilichotendeka
until your flesh becomes word.
ni mpaka neno la mwili wako umefanyika neno.
This flesh is a problem.
Huu mwili ndio shida.
This flesh is a hindrance.
Huu mwili
Hindrance.
ndio kizuizi.
Brother Branham said, my greatest enemy
Ndugu Branham alisema adui wako mkubwa ni mimi mwenyewe.
is myself. My greatest enemy is myself.
Adui yangu mkubwa ni mimi mwenyewe.
Brother, through the baptism of the Holy Ghost, you can bring that serpent seed
Ndugu, kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu unaweza ukauleta uzao wa nyoka
under control.
chini ya utawala.
Am I going too fast?
No.
Okay. With the baptism of the Holy Ghost,
Na ukiwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu
you can bring this body under subject.
unaweza kuleta huu mwili chini ya mamlaka.
Paul says, I bring my body under subjection.
Paulo alisema naleta mwili wangu chini ya mamlaka.
So it's not that we cannot do it.
Sio kwamba hawezi kufanya hivyo, tunaweza kufanya hivyo.
We can do it. We can tell the body, you listen to me.
Tunaweza kubadilisha mwili. Tunaweza kuambia mwili, nisikilize mimi.
Come on, brother, sister.
Hebu njooni ndugu dada,
We give the body too much care. We polish him up.
tunaupatia mwili, tunaujali sana, tunaupaka mafuta, tunaupatia nguo nzuri, tunaweka krimu usoni na mambo hayo yote.
Put nice clothes on him. Put cream on the face. All this. You know, I like what Abraham said.
Unajua, napenda kile Ibrahimu alisema.
Abraham, to all of you people that is sick here,
Abraham aliwaambia watu wote wanaumwa, kwa ninyi watu wote mnaumwa hapa,
all of you that got kidney problem
ambao nyote mna shida ya figo na matatizo mengi mengi.
and all kinds of problem, Abraham was our father.
Ibrahimu alikuwa baba yetu
And we are offsprings of our father Abraham.
na sisi ni watoto wa baba yetu Ibrahimu.
Through the new birth, we are Abraham's seed.
Kupitia kuzaliwa upya sisi ni mbegu ya mzao wa Ibrahimu.
The Bible says Abraham, he considered not his body.
Biblia inasema Ibrahimu hakuwazia au hakujali mwili wake,
He never considered the body.
hakuzingatia mwili wake,
Though the body was like dead,
ili ingawa mwili wake ulikuwa kama
He never looked at the symptoms of the body.
Hakutazama zile dalili za mwili, aliamini neno.
He believed the word. And Brother Branham said, not only for himself, but he considered not the body of his wife.
Na ndugu Branham anasema si kwa ajili yake mwenyewe, hata mwili wa Sara pia hakuzingatia.
Brother, don't keep saying I'm sick.
Ndugu, usiendelee kusema tunaumwa, naumwa.
I'm sick. I'm sick. No, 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 no.
Hapana, hapana.
You just tell it is written.
Wewe unasema tu imeandikwa, imeandikwa, kwa mapigo yake nitapona.
By his stripes I am healed. You keep saying that.
Endelea kusema hivyo.
Confess your word.
Hiyo ni neno,
Confess your word.
kiri neno, na mwili utasikiliza neno.
And the body will listen to the word. The body will say amen to the word.
Mwili utasema amina kwa neno.
Don't keep saying I am sick.
Kwa usiendelee kusema tu naumwa, naumwa, naumwa.
No, I don't that.
Hapana, hapana.
As believers, we must take a stand, brother.
Waaminio lazima wachukue msimamo.
If the prophet said there should not be one amongst us that is sick,
Kama nabii amesema, hapakupaswa wapo mmoja wetu kati yetu anayeumwa.
then I want to stand right there. I want to stand right there.
Nataka kusimama mahali hapo hapo moja kwa moja.
What he said is what I want to say.
Kile alichosema ndicho nitasema,
And what he said is what I'll stand.
na kile ambacho alisema mimi ndio nasema.
Don't look at the symptoms now.
Usitazame hizo dalili sasa.
You're a son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni binti wa Mungu.
You're a daughter of God. You got dead bull in your mouth.
Wewe una kitu hatari mdomoni mwako,
You have power over the body.
unazo nguvu juu ya mwili wako,
You can make the body obey the word.
unaweza kufanya mwili wako utii neno.
Amen.
Amen.
I get sick sometimes.
Oh, wakati mwingine unaumwa,
I just go lie down in my prayer room.
naenda tu kwenye chumba changu cha maombi, najisikia mdhaifu, mwili unaumwa,
I'm feeling so weak. Body is so sick. I tell this guy, hey, my friend, you think you're making me sick,
nawaambia huyu jamaa, wewe rafiki yangu, unadhani unanifanya mimi niumwe, lakini na habari njema kwako.
but I got good news for you. God promised me a new body.
Mungu aliniahidi mwili mpya.
God promised me a new one.
Mungu aliniahidi ulimwengu mpya.
And you're going to change, my friend.
Atakwenda kubadilisha huyu, utakwenda kubadilika.
You are going to change. Whether you like it or don't like it, you have to change.
Kama unapenda au upendi, lazima ubadilike.
And then suddenly I feel energy.
Na baada ya muda najisikia nguvu,
I'm back on track.
ndipo narudi tena.
And the wife says, Chris, what happened now?
Na mke wangu anasema, Kristo, nini kimetokea?
I said, I just spoke to the serpent seed.
Unasema, unajua nimeunenea huu uzao wa nyoka.
I told him he must listen to me.
Na lazima unisikie.
Brother Branham said, if you got faith,
Ndugu Branham anasema kama unayo imani,
you don't even have to stand in the prayer line.
hupaswi hata kuja kwenye mstari wa maombi.
While the word is getting preached,
Wakati neno linapohubiriwa,
you can receive your healing wherever you are.
unaweza kupokea uponyaji popote ulipo.
The God that is standing by the pulpit
Mungu anasimama mimbarani, ni Mungu aliyeko pale.
is a God that is there. Now let me say this.
Hebu acha niseme,
You see, some people ask me in the church,
kuna watu ambao wamekaa kanisani, mchungaji,
Pastor, how is it that that sister saw the angel and that brother saw the angel in the church?
inawezekanaje huyu dada ameona malaika na yule ndugu ameona malaika kanisani,
And I'm sitting right there, I can't see.
na mimi nimekaa pale pale siwezi kuona?
I said, if you can't see, you're blind.
Nikamwambia kama huwezi kuona wewe ni kipofu.
God needs to open your eyes.
Mungu anapaswa kufungua macho yako.
I said, another thing, sister.
Anasema jambo lingine dada, ndugu Branham alinifundisha.
Brother Branham taught me. You see, I told you yesterday, I became the message.
Unaona jana niliwaambia mimi nimefanyika ujumbe.
If you see me, you see the message.
Kama ukiniona mimi unauona ujumbe.
I became the message.
Nimefanyika ujumbe.
Brother Branham told me, when you go to church, you create an atmosphere.
Ndugu Branham aliniambia unapokwenda kanisani unatengeneza mazingira mahali ulipokaa,
Where you are sitting, you create an atmosphere.
Why I said when we come here, this is our Father's house.
Ndio maana nasema tunapokuja hapa, hii ni nyumba ya baba yetu.
We don't want nobody sleeping here.
Hatutaki yeyote alale hapa.
We don't want tired people here.
Hatutaki waliochoka hapa.
We want worshipers here.
Tunataka waabuduo hapa.
People that can worship God.
Watu wanaweza kumwabudu Mungu.
We enter the arena.
Na tunaingia hapo.
You will leave here with a testimony.
Tutatoka hapa na ushuhuda.
Amen.
Amen.
Even in our church, if I am not preaching, any brother preaching, I will never sit still in the church.
Hata kanisani kwetu, kama sihubiri, kama ndugu yote anahubiri, sitakaa hivi tu.
I am running up and down.
Mimi nakimbia juu juu chini.
I am supporting the preacher.
Namsapoti mhubiri.
Hallelujah.
Nasema haleluya.
You see, brother, let me tell you this.
Unaona ndugu, kila wakati itapokuja hapa lazima kuna roho hapa.
When we come here, we are split here. There are two groups of people here.
Kuna makundi mawili ya watu hapa.
In here.
Hapa ndani.
Right. One come to support the devil,
Mmoja anakuja kumuunga mkono Ibilisi
and the other one come to support God.
na mwingine anakuja kumuunga mkono Mungu.
In the church.
Hapa kanisani, ndugu Branham alisema
Brother Branham said, in the Church Ages, page 15.
kuna
Church Ages, page 15.
Nyakati Saba za Kanisa peji ya 15.
He says we must catch a true revelation
Tunapaswa tukamate ufunuo wa kweli wa roho mbili
of the two spirits working within the framework of the church.
zinazofanya kazi katika mfumo wa kanisa.
The devil comes inside
Ibilisi anakuja ndani
to reason the word.
kuja kuhoji neno,
He comes to reason what the preacher is preaching.
anakuja kuhojihoji kile mhubiri anahubiri,
Because he wants the people to discredit the word.
kwa sababu anataka watu walishushe neno.
He wants you to say, no, it's not like that.
Anataka tu useme sio hivyo, oh, sio hivyo.
No, it's not like that. He wants to bring the church to a lukewarm condition.
Anataka kuleta kanisa kwenye hali ya uvuguvugu.
I'm not going to give the devil a chance to do that.
Sitampa Ibilisi hiyo nafasi.
And if you're a believer, you are not going to give the devil a chance to kill the church.
Na wewe ni mwamini, usiende kumpatia Ibilisi hiyo nafasi.
We are not going to allow that.
Hatutaenda kuruhusu hiyo.
If I'm the only one that's going to run, I'm going to run.
Tutakuwa watakatifu, tutakimbia na kukimbia.
If I'm the only one that's going to say amen, I say amen.
Kama nitakuwa peke yangu, wa kusema amina, nitasema amina, na sitampatia nafasi kanisani.
I'm not giving the devil a chance. And you watch this. Brother Branham said, you watch that spirit.
Na ndugu yangu anasema tazama hiyo roho,
I see it over and over everywhere I go.
na itazama kila siku, mara zote wakati popote napoenda.
Brother Branham said, when you go to church, you amen the word.
Ndugu yangu anasema unapokwenda kanisani unasema amina kwenye neno,
You amen the word.
unasema amina kwa neno, unaunga mkono neno,
You support the word. Even if you don't understand it, support the word.
hata kama hulielewi, unga mkono neno.
That's what the prophet said.
Hivyo ndivyo nabii alisema.
Now watch that.
Ibada,
When you hit something,
wakati unapopiga kitu fulani, mtu fulani kutoka upande huu anatazama hivi,
somebody from this side,
Tazama kile asemacho katika Ukristo dhidi ya uabudu sanamu.
So you got your position now.
Kwa hiyo unapo mahali pako sasa,
It can be any brother.
inawezekana ndugu yote,
Long as he opens that Bible,
ili mradi tu amefungua hiyo Biblia,
brother, respect God.
ndugu mheshimu Mungu.
I teach my church back home.
Nafundisha kanisa langu kule nyumbani,
Even if you go to a funeral service
hata kama umeenda kwenye ibada ya mazishi
and there's a denomination minister there,
na kuna mhubiri wa madhehebu
as long as you open that Bible,
anapofungua tu Biblia,
you amen that word.
wewe sema amina kwa hilo neno,
You hallelujah that word.
upige haleluya hilo neno,
You support the Bible.
unga mkono neno. Glory.
I said, even if you don't like the pastor,
Nasema hata kama umpendi yule mchungaji,
you know you believe in the Trinity doctrine.
unajua naamini fundisho la utatu, hayo yote ni maoni yako tu, lakini anapofungua ile Biblia, unga mkono neno la Mungu.
That's all your opinions. But when he opens that Bible, you support the man of God. This is kingdom mentality.
Hiyo ndiyo akili ya ufalme wa Mungu.
You don't need a message pastor there.
Huhitaji mchungaji wa ujumbe pale.
God has got people in a denomination.
Mungu anao watu katika madhehebu ambao ni watoto wa Mungu.
That is his own children, brother.
Ndugu, watakwenda mbinguni pia.
They're going to heaven also. Our people are not preaching this message like Brother Branham.
Watu wote wahubiri ujumbe huu kama ndugu Branham,
Brother Branham disagreed with a lot of them.
lakini ndugu Branham alikubaliana na wengi wao.
But you see the love and fellowship he had with them?
Unaweza kuona upendo na ushirika aliokuwa pamoja nao.
You see how he sit down and talk with them about the word?
Uliona jinsi ambavyo aliketi nao chini na kuongea nao kuhusu neno.
It was just a fellowship.
Ulikuwa tu ni ushirika na aliwapenda.
And he just loved them. Now why are we so different?
Sasa kwa nini sisi ni tofauti sana?
No, this one is the denomination.
Huyu yuko katika madhehebu.
They're not going to heaven, only me.
Haendi mbinguni, mimi peke yangu.
Who told you that?
Nani alikwambia hivyo?
Who told us that?
Nani alikwambia hivyo?
This one here don't believe like I believe.
Wale pale hawaamini kama anavyoamini.
He's not going to heaven.
Hawaendi mbinguni.
I'm going to heaven.
Mimi naenda mbinguni.
Who told you that?
Nani alikwambia hilo?
I just want to remind you.
Nashangaa tena.
One time, Brother Branham asked a brother to close in prayer.
Siku moja ndugu Branham alimwambia ndugu mwingine afunge kwa maombi.
And all the people in the area know this brother drinks.
Na watu wote kwenye hilo eneo wanamjua huyu ndugu anakunywa pombe.
So when the service finished,
Kwa wakati ibada ilivyoisha, wakaja kwa nabii.
they came to the prophet and they said, Brother Branham, how did you ask that brother to close?
Sasa ndugu Branham, uliwezaje kumwambia yule ndugu afunge kwa maombi?
That brother, how did you ask him?
Huyo ndugu ana kwa nini umemwambia?
Brother Branham said, brother, I wonder if you know where his final destiny is.
Ndugu Branham akamwambia, ndugu, na shangaa kama nyie mnajua kikomo chake cha mwisho ni wapi.
Everybody was quiet.
Kila mmoja kimya.
Don't make wrong judgments, brother.
Usifanye hukumu ya makosa ndugu,
Not because of your ideas.
sio kwa sababu ya akili yako tu, mawazo yako.
You see, Brother Branham saw the end of the brother.
Unaona ndugu Branham aliona mwisho wa huyo ndugu.
You see him here as a sinner.
Wewe unamwona hapa kama mwenye dhambi, unamwona hapa kama mzinzi, lakini nabii anaona kikomo.
You see him here as a drunkard. But the prophet sees destiny. Hey!
Oh jamani, Mungu atusaidie ndugu, Mungu tusaidie kutazama ng'ambo ya pazia la wakati.
God help us, brother. God help us to look beyond the curtain of time. You might be a failure here.
Hapo unaweza kuwa umeshindwa sana hapa, unaweza kuwa umeshindwa hapa, lakini hebu Mungu nisaidie nione kikomo.
You might be a failure in the flesh. But God help me see his destiny. You change your attitude.
Hiyo nibadilishe mtazamo wangu.
People today don't want to give God a chance.
Msitaki kumpatia shetani nafasi yote.
Right, let's read Christianity versus idolatry.
Hebu tusome Mkristo dhidi ya uabudu sanamu.
You got it, brother. He says, now watch this.
Sasa tazama hii.
This is the bride now. We are made partakers of his holiness.
Huyu ni bibi. Sisi tumefanya washirika wa utakatifu wake.
Let's listen.
Hebu tusikilize.
We are made partakers of his holiness. God's holiness.
Tumefanywa washirika wa utakatifu wa kwake, sio utakatifu wa kanisa.
Not church holiness.
We are made partakers of his holiness.
Tumefanywa washirika wa utakatifu wake.
We in his image.
Sisi katika sura yake.
We are living images of a living God.
Sisi ni sura zilizo hai za Mungu aliye hai.
Then dead to self,
Ndipo tumekufa, tumejifia wenyewe na tumefufuka pamoja naye.
raised with him. Now listen to this.
Sasa sikiliza.
His word made flesh again in us.
Neno lake limefanyika mwili tena ndani yetu.
Oh, Brother Neville.
Oh ndugu Neville.
Oh, Brother Neville.
Oh ndugu Neville.
His word is made flesh again in us.
Neno lake limefanyika mwili tena ndani yetu.
Look what it is.
Tazama ni nini?
Not a mythical,
Sio ya kimawazo,
imaginary God sitting out there,
sio ya kubuni ukiwazia Mungu ameketi kule, lakini Mungu aliye hai, aliye hai.
but the living God. The word in you making itself real.
Neno ndani yako likijifanya lenyewe halisi.
The word in you making itself real.
Neno ndani yako linajifanya lenyewe halisi.
The word in you, quickened by the Spirit,
Neno ndani yako likihuishwa kwa Roho
makes itself real.
linajifanya lenyewe halisi.
Wow.
Wow, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Oh, I know you think I'm a holy roller.
Oh, nadhani mnadhania mimi mtakatifu wa kujiviringisha.
Maybe I am. But oh, brother, do you see it?
Labda ndio. Lakini ndugu, unaona hilo?
Triumphant over denomination,
Inavuka madhehebu,
triumphant over paganism,
inavuka upagani wote.
a living God made manifest in a living temple.
Mungu anaishi akijidhihirisha katika maskani anayoishi.
And the Word of God, which is God, is made flesh in you.
Na neno la Mungu ambalo ni Mungu linafanyika mwili ndani yako.
You are seated in heavenly places,
Umeketi mahali pa kimbinguni
triumphant over all things
ukiwa una mamlaka juu ya vitu vyote katika Yesu Kristo.
in Jesus Christ. Yeah, there's a part missing here.
Kuna jambo moja hapa.
Brother Branham says when the word is making itself known through you,
Wakati ndugu anasema wakati neno linajifanya lifahamike lenyewe kupitia wewe, linakufanya wewe uwe nini?
what does it make you? A living God.
Mungu aliye hai.
So I hope you enjoyed the service yesterday.
Kwa natumaini mlifurahia ibada jana.
You must never forget that quotation,
Msisahau ile nukuu
or you must be born again.
kwamba lazima na lazima mzaliwe mara ya pili.
Okay, and another thing that we would like to do, if the pastors can allow that,
Na jambo lingine tungependa kufanya kama wachungaji wataruhusu hilo,
we don't like to be preaching, preaching every service.
sitaki kuhubiri kila ibada.
I also like to sit down and hear the girls sing, another brother preach, another one testify.
Napenda pia kuketi na mimi nisikilize ndugu mwingine akihubiri, wadada wakiimba.
Because I'm not the only one that's called here. All of us are called here.
Sio kwamba mimi peke yangu nimeitwa, wote hapo tumeitwa.
So it would be nice if I could sit down and hear the group from here, Pastor William Church sing a song,
Nami ningependa kukaa nisikie hapa kikundi hapa kutoka kwa kanisa la ndugu William wakiimba wimbo, na ndugu kijana akisema kitu fulani, mtu fulani akisema ushuhuda, kwa sababu hao wote, hii yote ni ya kwetu.
and a young brother say something, somebody give a testimony, because it's our service. Amen. I also like to hear what God is doing in your life.
Na mimi pia napenda kusikiliza kile Mungu anafanya kwenye maisha yenu.
I like to hear your testimony.
Napenda kusikia shuhuda zenu.
I want the sister here with the brown hair to sing a first song for us. Sister, can you come?
Nataka dada yule aliyevaa nguo ya brown aje atuimbie wimbo wa kwanza kabisa.
This sister here. Before I preach, I want the sister here sing one song.
Ndugu, dada, unaweza kaja ukaimba wimbo? Njoo hapa, unaweza kuchukua kundi lako. Nani ambaye anaimba pamoja na wewe? Imba, imba dada wenzio, mnaweza mkaimba wimbo.
Wadada wengine wako wapi? Wa kumuunga mkono waje waimbe wimbo.
All the talents we got here.
Vipawa vyote tulivyonavyo hapa.
Kabisa.
Nitaimba ni tabibu wa karibu.
Praise the Lord. What a day it will be when we all get on the other side. All the talents will be working.
Itakuwa ni siku jinsi gani tutakapofika upande wa pili na vipawa vyote vinafanya kazi.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima,
The Lord.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. That's wonderful singing.
Huko ni kuimba kuzuri.
I always like that.
Napenda hivyo mara zote.
I know God has blessed the bride with singing, with exhortation.
Unabariki bibi harusi kwa kuimba, kwa kutia moyo.
I always like to go to a service that got all these things in order.
Napenda kwenda kwenye ibada ambayo ina haya mambo yote kwenye utaratibu.
You see, many a times we go to church and we just want to sing few songs and the preacher preach and the service is over.
Unajua tunakwenda tu kanisani tunaimba nyimbo chache na mhubiri anaimba na anahubiri na ibada imeisha.
It gets boring.
Inachosha.
We got a lot of talents there.
Lazima
Bring the talents.
tunazo vipawa vingi vingi hapo. Hebu leteni hivyo vipawa.
Every service, we must have testimonies, exhortation,
Kila ibada lazima tuwe na shuhuda na kutiwa moyo, nyimbo.
song. It all goes together in a service.
Weka hayo mambo yote yakiwa pamoja ndiyo ibada.
Not only the singing and the preaching.
Sio tu kuimba na kuhubiri.
We must go away from that.
Hapana. Hapana.
How are we going to see the other talents in the church?
Toka kwenye, hebu weka hivi vipawa vyote vyote pamoja.
I'm called to preach, I'm doing my job.
Mimi naenda kufanya kuhubiri, nafanya kazi yangu.
If you call to sing, you sing, then I preach.
Na wewe kama unaenda kuimba, wewe imba ili mimi nihubiri.
You call to exalt.
Wewe kama umeitwa kutia moyo watu, wewe si mchungaji, wewe si mhubiri, lakini umeitwa kutia moyo watu.
You're not a pastor. You're not a preacher. But you're called to exalt. That doesn't mean you're a pastor.
Haimaanishi wewe ni mchungaji.
Stay where you are, brother.
Kaa pale ulipo ndugu, wewe tu utie moyo kanisa.
Just exhort the church. And let the pastor preach the word.
Na mchungaji ahubiri neno.
So this morning we just like to go into something that is in tune with the word.
Kwa hiyo ilikuwa na neno.
We want to just go in line with what we spoke the other day
Tunataka tu kurejea ile tulilonena siku iliyopita
or yesterday, and I want every one of you to know
jana. Nataka kila mmoja ajue
that you are born with a gift.
kwamba wewe umezaliwa na kipawa.
You are born with a gift.
Umezaliwa na kipawa.
It's time that we need to see your gift.
Ni wakati ambao tunataka tuone kipawa chako.
It is time for your gift to shine.
Ni wakati wa kipawa chako kung'ara,
Because the coming of the Lord is at hand.
kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia.
Push all the dirt away.
Ondoa kila uchafu nje ili kipawa kionekane,
They're holding the gift from coming. Push all the clouds away, holding the gift from coming.
ili kwamba kile kipawa kitoke.
That's why in this day,
Ndio sababu katika siku hii
we are the spoken word again.
sisi ni neno la neno tena.
Arise!
Na
Arise! And shine!
inuka na angaza, kwa sababu nuru yako imekujia.
For thy light has come. It's not the rising of the sun.
Kwa sababu kama kuna nuru kuinuka jua, alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa hiyo dada yako dada.
It came for you, brother. It came for you, sister. Arise! You have the power to rise.
Inuka, unazo nguvu za kuinuka.
Arise and shine now.
Inuka na angaza sasa, kwa sababu utukufu wa Mungu uko juu yetu.
For the glory of the Lord is upon us. Amen.
Amen.
Let's stand to our feet and go into our Bibles.
Hebu tusimame kwa miguu yetu na tufungue Biblia zetu.
If you didn't know, I'm reminding you again.
Kama utajua na kukumbusha tena,
Every time the preacher is preaching,
kila wakati mhubiri anahubiri, jua linang'aa.
the sun is shining. God is saying, arise, come forth, arise, come forth, come forth, arise, come forth.
Mungu anasema inuka, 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 inuka.
Your talents must come now.
Vile vipawa vyako lazima vitoke sasa.
We are the seed now.
Ni wakati wa mbegu sasa.
Right, let's go to John chapter 6.
Hebu twende katika Yohana sura ya 6.
As I said, we have to blend now different age groups, and some are new in the message, some are old.
Nimesema kama nilivyosema, itabidi sasa tuanze kuunganisha watu makundi tofauti tofauti. Wale wengine ni wachanga kwenye ujumbe, wengine wamekaa muda mrefu.
The Holy Spirit will move through every person.
Roho Mtakatifu atapita kupitia kila mmoja.
Now, this food here may not be for the big people,
Sasa hiki chakula kinaweza kisiwe kwa ajili ya watu wakubwa,
but I want you to be happy for the younger ones.
lakini nataka mfurahie kwa ajili ya wale wachanga.
Right.
Ndio.
Jesus said, verily, verily, I say unto you,
Yesu alisema, amini amini nawaambieni,
he that believeth On me had everlasting life.
Yeye aniaminie mimi anao uzima wa milele.
I want you to understand that.
Nataka muelewe hilo.
He that believeth on me had everlasting life.
Yeye anayeniamini mimi anao uzima wa milele.
So you cannot believe on Jesus if you never had everlasting life.
Kwa hiyo huwezi kumwamini Yesu kama wewe hukuwahi kuwa na uzima wa milele.
Everlasting life makes you believe on Jesus.
Uzima wa milele inamaanisha unamwamini Yesu.
It's not the other way about.
Hakuna, sio njia nyingine yoyote.
I say unto you, he that believeth on me
Nawaambieni, yeye aniaminie mimi anao uzima wa milele.
had everlasting life. So because you got everlasting life,
Ni kwa sababu unao uzima wa milele
you will believe on me.
ndipo utamwamini,
It's not the other way.
sio njia nyingine.
I am that bread of life.
Mimi ndiyo huo mkate wa uzima.
I am that bread of life.
Mimi ndiyo ule mkate wa uzima.
Now, those people who got everlasting life
Wale watu walio na uzima wa milele
can understand this language.
wanaelewa hii lugha.
But those who don't have everlasting life,
Wale wasio na uzima wa milele
they don't understand this language.
hawaelewi lugha hii,
It is a mystery to them.
ni fumbo kwao.
Right. See now.
Unaona?
See where he's going now.
Unaona kule anakoenda sasa?
See where he's going.
Unaona anakoenda?
He's telling them, your fathers,
Anasema baba zenu
yeah, they did eat manna in the wilderness,
walikula mana kule jangwani, lakini wamekufa.
but they are dead. He is telling the children
Anawaambia watoto
something they didn't know.
kitu fulani ambacho hawakujua.
You see, the children always believe my daddy died, he went to heaven. My mother died, she went to heaven.
Unajua watoto wanaamini tu, baba yangu alikufa alienda mbinguni, mama yangu alikufa alienda mbinguni.
Now he's changing their mindset.
Sasa anabadilisha mawazo yao.
He's actually telling them it's not so.
Anawaambia hapana, haikuwa hivyo.
What you believe is not right.
Kile unachoamini si kweli.
Your fathers went to hell.
Baba zenu wameenda kuzimu.
Your fathers went to hell.
Baba zenu wamekwenda kuzimu.
Your mothers went to hell.
Na mama zenu wamekwenda kuzimu. Watu wote wakasimama sasa.
Now imagine if you was in that sermon.
Sasa wangapi walikuwa? Sema kama ulikuwa kwenye ile ibada.
How are you going to react?
Wewe ungesemaje? Ungejibuje? Ungefanyaje?
Many of us will wake up and go away.
Wengine wangesimama hapo wakaondoka, wengi.
How can this preacher say my mother is going to hell?
Huyu mhubiri anaweza kusemaje mama yangu ameenda kuzimu?
How can this preacher say my father went there?
Huyu mhubiri anaweza kusemaje baba yangu ameenda kuzimu?
My father was so dedicated.
Baba yangu alikuwa amejitolea sana.
He's telling them something they didn't know.
Anawaambia wao jambo fulani ambalo hawakulijua.
This is the bread which came down from heaven,
Huu ni mkate ambao umeshuka kutoka mbinguni,
that a man may eat thereof and not die.
kwamba mtu ale na asife.
Remember when he met the woman at the well?
Alifanya kama alivyokutana na mwanamke kule kisimani.
And he told her, the water that I give you don't need to come back.
Akasema, maji nakupatia hutaji kunywa na urudi tena.
She immediately said, Lord, give me that water.
Akasema, Bwana nipe hayo maji.
Now here he's telling them, I am the bread that came down from heaven,
Hapa anawaambia tena, sasa mimi ndio huo mkate ulioshuka kutoka mbinguni,
that a man eat thereof, he shall not die.
kama mtu akiula hatakufa.
Now you see, brother Branham says, manna,
Sasa unaona ndugu Branham anasema mana ilipoanguka kutoka mbinguni,
when it fell from heaven, they took it and they done some tricks with it,
walichukua wakafanya vitu fulani kwenye hiyo mana na wakatengeneza keki na mikate.
and they made some cakes and bread. So processed manna is bread and cake.
Kwa hiyo mana iliyochakatwa ndio unatengeneza keki na mkate.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
Are you there?
Je, mpo?
He said, I am the living bread
Sasa mimi ndio mkate ulio hai ambao ulishuka kutoka mbinguni.
which came down from heaven. I know manna came from heaven,
Najua mana ilitoka mbinguni,
but you'll have to do something with it
lakini mnapaswa muifanyie kitu fulani ili muifanye iwe mkate, kwa sababu mimi ndio mkate ulio Hai ambao umeshuka kutoka mbinguni.
to make it bread. But I am the living bread. which came down from heaven. If any man eat of this bread,
Kama mtu yote akila mkate huu
he shall live forever.
ataishi milele,
Live forever.
ataishi milele.
And the bread that I give is my flesh,
Na ule mkate niwapao ni mwili wangu
which I will give for the life of the world.
ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Now this was a very big problem.
Sasa hii ilikuwa ni shida kubwa sana.
Now Jesus is introducing a new age.
Sasa Yesu anatambulisha kizazi kipya.
Amen. In the same message, but he got a new age.
Amen. Katika ujumbe ule ule yeye ana kizazi kipya.
His message was only 3.5 years.
Ujumbe wake ulikuwa ni miaka 3.5 tu.
He's introducing a new age.
Sasa anaanzisha kizazi kipya.
He's introducing a change of diet.
Anaanzisha kubadilika kwa mlo.
In the Exodus, they ate manna for 40 years.
Katika kule mwanzo walikula mana kwa miaka 40.
But the time came, they had to have a change of diet.
Lakini wakati ukafika ilibidi wawe na kubadilishwa kwa chakula.
In the first Exodus, they lasted only 40 years with the manna.
Katika Kutoka kwa kwanza walikaa tu na miaka 40 na ile mana.
But sooner or later, when they had to change the diet.
Lakini baadaye kidogo ilibidi wabadilishe chakula.
And when the diet changed, the leadership changed.
Na wakati chakula kilipobadilika na huduma ikabadilika.
Now, since Brother Branham died in 1965,
Tangu ndugu Branham amefariki mwaka 65 mpaka leo miaka 2020 na 24 ni miaka 56 sasa, 59 sasa.
till now, 2024, it's 59 years now. There has to be a diet change somewhere.
Kunapaswa kuwa na kubadilika kwa mlo mahali fulani.
There has to be a time
Kunapaswa kuwa na wakati
we have to change diet.
la tunapaswa tubadilishe mlo.
We can't eat beans and potato all the time.
Hatuwezi kula maharage na viazi kila wakati.
There has to be a diet change
Lazima kuwe na kubadilishwa kwa chakula.
as we are getting near the promise of the rapture.
Kadri tunavyozidi kuendelea karibu na ahadi ya unyakuo.
We've been eating some food for many years now,
Tumekuwa tukila chakula fulani kwa miaka mirefu mingi sasa, na watu wako vile vile.
and the people are still same. What you eat makes your character.
Kile unachokula ndio kinafanya tabia yako.
You can see the character of the people.
Unaweza kuona tabia za watu ni kwa sababu ya kile wanachokula.
It's because what they eat. There must be a diet change.
Kunapaswa kuwa na kubadilika kwa chakula.
God bless you.
Mungu awabariki.
You may take a seat.
Mnaweza kuketi.
As End Time Message believers,
Kama waaminio wa ujumbe wakati wa mwisho,
we know that these scriptures run all the way from Genesis to Revelation.
tunajua kwamba maandiko yanaanza njia yote tangu mwanzo hata Ufunuo.
God was and is always trying to get this message across to the people.
Mungu mara zote na anaendelea kuleta ujumbe huu karibu kwa watu,
That I am that I am.
kwamba mimi niko ambaye niko, Mungu wakati uliopo.
A present tense God. But the devil's always blinding the minds of God's people
Lakini shetani mara zote anatia giza akili za watu wa Mungu
from receiving and seeing this revelation.
kutoka katika kupokea na mimi ndiye ni roho njia ya usalama.
I am the first and the last.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
I am the living bread.
Mimi ndiye mkate ulio hai.
I am a present tense God.
Mimi ni Mungu wakati uliopo.
He wants that.
Anataka hiyo.
He wants the people to know that.
Anataka watu wajue hiyo.
If he healed you yesterday, he can heal you today.
Kama alikuponya jana, anaweza kukuponya leo.
If he provided a miracle 10 years ago,
Kama alifanya
Is wrapped in my soul.
Naifunga kwenye nafsi yangu.
I'm traveling this journey for many years.
Nasafiri katika safari hii.
No matter what comes, I stand still.
Haijalishi chochote kinachokuja. Nasimama kimya.
You did it before.
Ulifanya mwanzo, unaweza kufanya tena.
You can do it again. And he does it again.
Na anafanya tena.
The revelation comes out.
Na ufunuo unakuja.
And God makes a way.
Na Mungu anafanya njia.
Brother, if you got that revelation, you can make it from earth to glory.
Oh ndugu, mara zote ni kwa ufunuo. Kama una ufunuo utafanikisha kutoka hapa mpaka utukufuni.
Yeah, did you hear I said you can make it from earth to glory?
Ulisikia nimesema kwamba unaweza kufanikisha kutoka hapa mpaka utukufu.
Sometimes when I read my Bible, I behave like a baby. I go mad.
Wakati mwingine naposoma Biblia yangu nakuwa kama mtoto, nakuwa kichaa.
Because revelation is stimulation.
Kwa sababu ufunuo ni unachangamsha.
I'm tied to my absolute.
Mimi nimefungwa kwenye yakini yangu.
I was reading Matthew 24. The Lord said, pray that your flight be not in winter.
Nilisoma Mathayo 24 kwamba ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Pray that your flight be not in winter.
Omba ili kwamba kukimbia kwako kusiwe wakati wa baridi.
God is asking us to pray when we want the rapture.
Mungu anatuambia sisi tuombe wakati tunataka unyakuo.
He's telling the bride, you can change my mind.
Anamwambia bibi harusi, unaweza kubadilisha nia yangu.
You are like Esther.
Wewe ni kama Esther.
You are like Esther.
Wewe ni kama Esther wewe.
You can change the mind of the king.
Unaweza kubadilisha nia ya mfalme.
I know I got the rapture program.
Najua na mpango wa unyakuo.
But if you want, you can change it.
Lakini kama unataka kubadilisha, unaweza kubadilisha.
He says, pray that your flight be not in winter.
Anasema ombeni kwamba kupaa kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Because winter time people like to wrap in the blanket and sleep.
Kwa sababu wakati wa baridi watu wanajifunga kwenye blanket na kulala.
And the rapture is between 6 and 9, people will be sleeping.
Na unyakuo ni kati ya saa 3, saa 12 na saa 3 watu watakuwa wamelala.
He says, pray that your flight be not in winter.
Sasa ombeni kupaa kwenu, kuondoka kwenu kusiwe wakati wa baridi.
He's actually telling you what to pray for.
Anakuambia tu kile cha kuombea.
You're praying for everything else. You're not praying for your flight.
Wewe unaombea kila kitu, hauombei kunyakuliwa kwako, kupaa kwako.
You see, our God is tremendous.
Mungu wetu ni mwenye nguvu ya ajabu.
You see, when he appeared to Abraham as Melchizedek,
Unaona alipotokea kwa Ibrahim kama Melkizedek,
Brother Branham said it was in the heat of the day.
ndugu Branham anasema ilikuwa ni wakati wa jua kuwaka.
Abraham was sitting in the tent of the door
Ibrahimu alikuwa anakaa kwenye hema ya mlango wakati Melkizedek alipomtokea.
when Melchizedek appeared. He appeared summertime.
Alitokea wakati wa kiangazi.
When he came to the woman at the well,
Alipokuja kwa yule mwanamke kisimani, alitokea wakati wa kiangazi.
he appeared summertime. It was hot.
Ilikuwa kuna joto.
He said, lady, can you give me something to drink?
Akamwambia, dada, unaweza kunipatia kitu cha kunywa kidogo?
Now you read all the other parts in the Bible. Our God is a summer God.
Sasa wewe soma sehemu zote kwenye Biblia utakuta Mungu wetu ni Mungu wa kiangazi.
Don't forget now, in the flight, you must have passport
Msisahau sasa, katika ile kupaa lazima uwe na passport yako na visa.
and you must have visa. Pastor, why?
Kwa nini mchungaji?
Passport and visa.
Kwa nini passport na visa?
You must have for the flight.
Lazima uwe nayo ili uweze kuruka na ndege.
Because we are going dimension, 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 dimension.
Kwa sababu tunaenda kwenye kiwango, kiwango, kiwango na kiwango.
When you come to the fourth dimension, you must show your passport and your visa to all those demons.
Tukifika kwenye kiwango cha 4, lazima uonyeshe passport yako na visa yako kwa mapepo yote ya kiwango cha 4.
Your name was written in the book before the foundation of the world.
Kwamba kitabu chako kimeandikwa kwenye kitabu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
You must tell them, that's my visa.
Nasema unamwambia shetani, hii ndio visa yangu.
The seven seals broke.
Muhuri wa saba umefunguliwa.
My name was in the book.
Jina langu liko kwenye kitabu.
Show the visa.
Uonyesha visa yako.
And the devil just moves this way.
Na ibilisi anaondoka tu huku.
Then you go next dimension.
Na unaenda kiwango kinachofuata.
And next dimension.
Na kiwango kinachofuata.
And next dimension.
Na kile kinachofuata.
Amen.
Amen.
The devil's not interested in what you say.
Ibilisi Havutiwi na kile unachokisema, anataka kuona kithibitisho, anataka kuona ile barcode.
He wants to see proof. He wants to see barcode. You love the Lord?
Nampenda Bwana,
We thank God for our prophet.
tunamshukuru Mungu kwa nabii wetu.
He was so humble and so simple.
Alikuwa mnyenyekevu sana na rahisi sana.
That's why the mystery of the seven seals
Ndio sababu siri ya muhuri ya muhuri saba
is so simple. The mystery of the seven seals.
ni rahisi sana. Siri ya muhuri wa saba, siri ya mihuri saba
The mystery of the seven seals is God hiding in simplicity.
ni Mungu akijificha kwenye urahisi.
The first book reveals the last book.
Kitabu cha kwanza kinafunua kitabu cha mwisho.
I am the living bread.
Mimi ni mkate ulio hai.
I want you to just understand this.
Nataka tu mwelewe hilo.
No prophet, no priest, no king
Hakuna nabii, kuhani au mfalme
or preacher could have made an open declaration like that.
au mhubiri angeweza kufanya tamshi wazi kama hilo.
He said something that others were not permitted to say
Alisema kitu fulani ambacho wengine hawakuruhusiwa kukisema,
because he knew who he was.
kwa sababu alijua alikuwa nani.
Any man and woman who knows where they stand
Kila mwanaume au mwanamke anapojua mahali pa kusimama na jinsi walivyosimama,
and how they stand, they have courage to declare
wanayo ujasiri wa kutangaza mambo kama hayo.
things like this. The Apostle Paul would say,
Mtume Paulo angeweza kusema,
Simon Peter would say,
Simoni Petro angeweza kusema, mimi Simoni Petro
I, Simon Peter, an apostle of Jesus Christ,
mtume wa Yesu Kristo,
not an apostle of the end time message,
sio mtume wa ujumbe wakati wa mwisho,
not an apostle of the Methodist believers.
sio mtume wa Methodisti, waamini wa Methodisti.
I, Simon Peter, an apostle of Jesus Christ.
Mimi Simoni Petro mtume wa Yesu Kristo.
You see, people can't declare today
Unaona, watu hawezi kutangaza leo kwa sababu hawana uhakika.
because they're not sure. But if you know who you are, you know your calling, you know your position, you will openly declare.
Lakini kama unajua ni nani, unajua wito wako, unajua mahali pako, unatangaza wazi wazi kama Yesu alichofanya hapa, mimi ndiye mkate ulio hai.
And that's what Jesus did here. I am the living bread. Now when he did that,
Kwa nini siku aliyokufa
you want me to go more slower? When he said that,
aliposema hivyo ilikuwa ni shida.
it was a problem. Now all the people said, now what is this man telling us now?
Sasa watu wote wakasema huyu mtu anatuambia nini sasa?
Now what happened there will happen here.
Kile kilichotendeka pale kitatendeka hapa.
Like I showed you yesterday, the Messiah kingdom is not in the message.
Kama kile kilichoonyesha jana, ufalme wa Masihi upo kwenye ujumbe.
The message is your adoption.
Ujumbe ni kufanya wana, lakini huwezi kubaki pale.
But you can't remain there. After that, you get to another dimension
Baada ya hapo unaingia kwenye kiwango kingine ambapo neno linafanyika mwili.
where the word becomes flesh. You are a Messiah in the Messiah kingdom.
Wewe ni Masihi kwenye ufalme wa Masihi.
There is lords in the kingdom.
Kuna sheria kwenye huo ufalme, kuna mafalme kwenye ule ufalme.
There is kings in the kingdom. That's our kingdom.
Huo ni ufalme wetu.
Now things were going fine in the church.
Unaona mambo yanaenda vizuri kanisani.
Things were all going very well amongst the message believers.
Mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana kati ya waamini wa ujumbe.
They all enjoyed the services every week.
Wote walifurahia zile ibada kila wiki.
Many of them came and complimented the Lord for the word.
Wengi walikuja na kumshukuru Bwana kwa ajili ya neno.
Right. They all enjoyed the first pull.
Wote walifurahia mvuto wa kwanza.
When they were healed and demons were cast out,
Wakati walipoponywa na mapepo yakafukuzwa, watu waliokuwa na magonjwa mengi walifanywa huru.
people with many afflictions were set free. They were loosened from all kinds of boundaries.
Waliwekwa huru kwenye kila aina ya vifungo.
That was the first pull.
Huo ulikuwa mvuto wa kwanza.
Then the revelation is progressive.
Ndipo ule ufunuo unaendelea.
Our revelation also is progressive.
Ufunuo wetu pia hapa unaendelea.
Our revelation for this day is also progressive.
Ufunuo kwa ajili ya siku hii pia unaendelea.
It doesn't stop at William Branham.
Hausikomei tu kwa William Branham.
There is a bride to complete that work.
Yupo bibi harusi kumalizia hiyo kazi.
There
Soma viganja vya mikono.
Others called him a Beelzebub.
Wengine wakamwita Beelzebub.
That was God being misunderstood.
Huyo alikuwa ni Mungu aliyefahamika vibaya.
And the church was growing in numbers.
Na kanisa lilikuwa likikua katika maajabu, na walikuwa wakikua,
And they were growing. That revelation was progressing to another level.
na huo ufunuo ukaingia kwenye kiwango kingine,
The second pull and the first pull
na kiwango, mvuto wa kwanza na ule wa pili
brought them by the hundreds into the church.
uliwaleta kwa mamia kanisani,
And the church was getting overpacked.
na kanisa lilikuwa linajaa kupita,
There was no place in the church.
palikuwa hamna hata nafasi kanisani.
Now when he's introducing
Sasa anapoanza kuanzisha kuingiza mvuto wa tatu,
the third pull, they can't eat beans and potato all the time. You can't eat beans and potato all the time.
huwezi kula maharage wakati wote.
The third pull is junction time.
Mvuto wa tatu ni njia panda.
That junction time is decision time.
Ni wakati wa njia panda, ni wakati wa kudanganya.
Decision time is to make a choice.
Huu ni wakati wa maamuzi, ni wakati wa kufanya maamuzi.
Do you want to stay with the revelation?
Je, unataka kudumu na ufunuo au unataka kukimbia?
Or do you want to move off? Now, brothers,
Sasa wandugu,
our big brother, the Lord Jesus Christ,
ndugu yetu, kaka yetu mkubwa Bwana Yesu Kristo
was the model Son of God.
alikuwa ndiye mwana wa mfano wa Mungu.
He was the example Son of God.
Alikuwa ni mwana wa mfano wa Mungu.
Every God-called man
Kila mtu aliyeitwa na Mungu
should stand in his place now.
anapaswa asimame mahali pake.
We should walk in his shoes.
Tunapaswa tutembee kwenye viatu vyake.
People of God supposed to grow.
Watu wa Mungu wanapaswa kukua.
People of God must grow in the revelation of the message.
Watu wa Mungu wanapaswa kukua kwenye ufunuo wa ujumbe.
You can't tell them same thing over and over.
Huwezi kuwa kitu kile kile kila wakati kila wakati.
That revelation got better things for them to know.
Ule wakati huo ufunuo unawapeleka mahali hapo wanapaswa kujua
And the church needs to hear those revelations.
kwamba kanisa linapaswa kusikiliza huo ufunuo.
Many a time,
Mara nyingi huwa nawaambia vijana au familia
I like to tell the boys of the family, when they see me going into the prayer room,
wanaponiona mimi nikienda katika chumba cha maombi,
I just tell them I'm going to dig some gold now.
nasema naenda tu kuchimba dhahabu fulani,
Because Sunday I want to bring some gold for the church.
na ili Jumapili niweze kuleta dhahabu kanisani,
I'll bring some diamonds for the church.
na nachimba almasi kanisani.
And I get into the Word.
Ndipo naingia kwenye neno, naingia kwenye neno, naanza kuomba, naingia kwenye neno, na fanya kazi ndugu.
Get into the Word. Get into prayer. Get into the Word. Hard work, brother. Sometimes whole night.
Wakati mwingine usiku kucha nachimba kwenye machimbo, nachimba.
Digging in the mine, digging in the mine. Want to bring something they never heard before.
Nataka kuleta jambo fulani ambalo hawajawahi kulisikia.
Want to bring something they never heard before.
Nataka kuleta jambo fulani ambalo hawajawahi kulisikia.
The revelations are in the message.
Zile funuo zilizo ndani ya ujumbe
We need to dig and dig.
tunapaswa kuchimba na kuchimba.
We must sweat and dig.
Lazima tutoe jasho tuchimbe, kwa sababu kanisa linataka kula kwa ajili ya unyakuo.
Because the church needs to feed for the rapture. We need to work hard.
Tunapaswa kufanya kazi kwa nguvu.
So we dig and dig.
Kwa hiyo unachimba na kuchimba.
Now watch this.
Sasa tazama hili, watu lazima wakue.
The people must grow. And the Apostle Paul said, strong meat
Na Mtume Paulo akasema ile nyama ngumu
belongeth to them that are of a full age.
ni ya wale waliokuwa.
Now Jesus was not happy
Sasa Yesu hakuwa na furaha
that his church was growing in numbers.
kwamba kanisa lake lilikuwa linakuwa kwa idadi.
If our churches are growing like that,
Kama kanisa letu linakuwa kwa namna hiyo, tutakuwa na furaha, lakini sio Yesu.
we will be happy. But not Jesus. He was not happy.
Hakuwa na furaha.
There's no place now. People are standing outside.
Hapana nafasi za watu wanakaa nje.
Huh? He said, brother, I got 5,000 now.
Sasa ndugu, sisi ni watu 5,000 sasa.
Brother, we're putting a bigger building now.
Sasa ndugu, tunajenga jengo kubwa sasa.
But Jesus was not like that.
Lakini Yesu hakuwa namna hiyo.
He said, why all these people are coming here?
Akasema, kwa nini watu wote wanakuja leo?
Why the place is getting so full up here?
Kwa nini sehemu hii imejaa sana hapa?
So, he wanted to see genuine Creed son and daughters of God.
Kwa hiyo Alitaka kuona wana na binti za Mungu halisi wenye nasaba za Bwana wa Mungu.
So he want to see the real product.
Anataka kuona zao halisi.
So he downsized the church.
Kwa hiyo akalipunguza au akalipruni kanisa,
He exposed a revelation.
akaufunua ule ufunuo,
He said, I am the living bread.
akasema mimi ndiye mkate ulio hai, yeyote atakayenila hatakufa.
If any man eat of me, he shall not die. When he said that,
Aliposema hivyo,
true attribute sons,
wana sifa za Mungu,
true attribute daughters,
wana binti za Mungu wa kweli,
they said, that's what we want to eat.
wakasema hicho ndicho tunataka kula.
We want to eat the living bread.
Tunataka kula mkate ulio hai. Sasa
I know this Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
najua huyu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele.
This living bread
Huu mkate ulio hai
is the word made manifest.
ni neno lililodhihirishwa.
He brought them right to the third pole.
Aliwaleta moja kwa moja kwenye mvuto wa tatu,
He brought them to the real thing to eat now.
akawaleta kwenye jambo halisi la kula. Sasa
Are you here?
je, mpo?
Things that are to be. Let's see there, brother, things that are to be.
Mambo yanayopaswa kuwepo, hebu tuione hiyo ndugu.
Now we say we are God's attributes.
Sasa tunasema sisi ni sifa za Mungu, mambo ambayo yanapaswa hayana budi kuwepo.
Things that are to be. Let's go. Paragraph 33. If we are those attributes of God, we cannot live by creeds.
Kama sisi ndio zile sifa za Mungu, hatuwezi kuishi kwa kanuni za imani.
If we are God's attributes, we cannot live by creeds.
Kama sisi ndio zile sifa za Mungu, hatuwezi kuishi kwa kanuni za imani.
We cannot live by denominationalism.
Hatuwezi kuishi kwa udhehebu.
We must live by the word.
Tunapaswa kuishi kwa neno,
Because the bride is a part of the bridegroom.
kwa sababu bibi harusi ni sehemu ya bwana harusi.
Like any wife is a part of her husband.
Kama mwanamke mke yoyote ni sehemu ya mumewe.
Therefore, we must be the word bride.
Hivyo basi tunapaswa kuwa neno bibi harusi.
What is the word bride?
Nini maana ya neno bibi harusi?
Who is the word bride?
Nani ndiye neno bibi harusi?
The manifestation of this hour.
Ni madhihirisho ya wakati huu, bibi harusi.
The bride. Not a creed or a denomination,
Sio kanuni ya imani au dhehebu,
but a living oracle of God.
lakini neno la Mungu linaloishi,
A living attribute of God.
sifa za Mungu zinazoishi
Displaying to the world
zikionyesha ulimwenguni sifa za Mungu
the attributes of God in the formation of the bride
katika umbo la bibi harusi
that is to be expressed in the hour
ambayo inapaswa kuelezea wakati huu kwa katika siku ambayo tunaishi sasa.
that we are living in. Now, listen carefully.
Sikiliza kwa makini, anasema nini?
What is he saying? Jesus said, the words that I speak, they are spirit and life.
Yesu alisema maneno ninayonena ni roho na uzima.
The words that I speak, they are spirit and life.
Maneno ninayonena ni roho na uzima.
They transform your soul.
Yanabadilisha nafsi yako, yanaleta uponyaji kwenye mwili wako, yanakupa wewe Roho Mtakatifu, yanakupa uwepo wa Mungu.
They bring healing to your body. They give you Holy Ghost. They bring the presence of God. When the living word speaks,
Wakati neno lililo hai linaponena,
this is real, thus saith the Lord.
hii ni uhalisi, hivi asema Bwana.
When the living word
Wakati neno lililo hai linaponena ni tofauti.
speaks, it is different. I am the living bread.
Mimi ndiye mkate ulio hai,
If any man eat of me, he shall not die.
kama yeyote akinila mimi hatakufa.
But you eat any other bread, you die.
Lakini kula mkate mwingine yoyote utakufa, lakini mkate ulio hai haufi.
But the living bread, you don't die. All the years,
Miaka yote Yesu alihubiri
Jesus preached water baptism and Holy Ghost baptism.
ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu katika Yohana 3.
In John 3. In Matthew 19, he preached on marriage and divorce.
Mathayo 19 alihubiri ndoa na talaka.
In John chapter 8, he preached on the serpent seed.
Katika Yohana sura ya 8 akahubiri uzao wa nyoka.
In Matthew chapter 5, he preached on perfection.
Katika Mathayo sura ya 5 alihubiri ukamilifu,
The Beatitudes.
kuwa zile heri,
Beatitudes.
zile heri, kwamba hebu mtazamo wako uwe hivi.
Let your attitude be right. He preached on perfect love.
Alihubiri upendo mkamilifu, akahubiri kuhusu ufalme wa Mungu.
He preached about the kingdom of God. All that he preached.
Yote aliyohubiri,
But he brought them to the tadpole, which is a real thing now.
lakini aliwaleta kwenye mvuto wa tatu ambao ndio jambo halisi sasa.
Diet change now.
Sasa kubadilishwa kwa mlo,
He's introducing a new age.
akaanzisha kizazi kipya.
What he was with them.
Kile nini ilikuwa nini kwao?
They were having a great revival.
Walikuwa na ufufuo mkubwa.
But now there's a change in the music sheet.
Sasa kulikuwepo na kubadilika kwa mdundo kwenye muziki.
The composer wants to take the church to another level.
Yule mtunzi alitaka kulichukua kanisa kwenye kiwango kingine.
I am asking,
Nauliza,
is our people in our day
je, watu katika siku yetu
feeding on the living word?
wanakula neno lililo hai?
Is our people in our day
Je, watu wetu katika siku yetu
expecting a transformation?
wanatarajia kubadiliko?
Expecting to go in the rapture?
Wanatarajia kwenda kwenye unyakuo?
Are we feeding on the living?
Tunakula neno lililo hai.
You are eagles.
Nyie ni tai, mabawa yenu yana nguvu, mnaweza kuruka,
You can go to where the thing is real.
mnaweza kwenda mahali ambapo lile jambo ni halisi.
You can go to the place
Mnaweza kwenda kwenye mahali
where you can feed on the living word.
ambapo mnaweza mkala neno lililo hai, neno lililohuishwa na Roho.
Spirit quickened word. You can travel, brother.
Mnaweza mkaenda pale ndugu, ni kwa sababu Mungu amewafanya nyie muwe tai.
That's why God made you an eagle. You don't need to feed on words.
Hamhitaji kula maneno, neno, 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 neno.
Word, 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 word. The letter kill it.
Neno lina andiko linaua, lakini roho inatoa uzima.
But the Spirit give it life. But find a person somewhere.
Tafuta mahali fulani, tafuta mhudumu mahali fulani, hapa Dar es Salaam au nje ya hapa, yupo mhudumu mahali fulani, yupo mhudumu mahali fulani
Find a minister somewhere. In Dar es Salaam or out of here. There is a minister somewhere. There is a minister somewhere. That is a living word made manifest.
ambaye yeye ni neno lililo hai lililodhihirishwa.
When you feed on the living bread, you shall never die.
Unakula mkate ulio hai, hautakufa.
What is the living bread?
Mkate ulio hai ni nini?
The word made flesh again.
Ni neno lililofanyika mwili tena.
How is your spiritual life with God?
Je, maisha yako ya kiroho na Mungu yakoje?
How is your spiritual thermostat?
Je, kipima joto ya kiroho ya kwako ikoje?
Now listen.
Sasa sikiliza.
What are you feeding on? Bread or living bread?
Kile nini unachokula, mkate au mkate ulio hai?
Hello?
No?
Bread or living bread?
Mkate au mkate ulio hai?
I got enough bread.
Mimi na mikate ya kutosha.
Enough bread is here in the spoken word, but enough bread.
Yaani mikate imejaa hapa kwenye ujumbe, lakini kwa ajili ya unyakuo.
But for the rapture, I need to feed on the living bread.
Lakini nahitaji kula mkate ulio hai.
God, give me an appetite
Mungu nipe njaa
that I must look for the right kind of food.
kwamba lazima nitafute chakula sahihi.
I don't want to be undernourished.
Sitaki tu niwe Hajaboreka.
The Bible says man shall not live by bread alone.
Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu.
Listen to this. Listen to this.
Sikiliza hii, sikiliza hii.
Man shall not live by bread alone,
Mtu hataishi kwa mkate tu,
but by every word that proceeded out of the mouth of God.
lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Man shall not live by bread alone.
Watu hataishi kwa mkate tu.
Man shall not live by bread alone,
Mtu hataishi kwa mkate tu,
but by every word that proceeded
lakini kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu.
out of the mouth of God. Living bread.
Neno linaloishi, neno linafanyika mwili,
The word made flesh. The mouth word coming out of that mouth.
kwa neno ambalo linatoka katika kinywa chao.
Listen.
Ndugu, sikiliza, sikiliza
When the Bible said God will spew you out,
kwamba Biblia inaposema Mungu atakutema nje,
Brother Branham in the church he says, spew you out through the mouth of a prophet.
Ndugu Branham anasema katika nyakati saba za kanisa atakutapika kupitia kinywa cha nabii.
I am here to remind you, Brother Branham's day is over. The page is closed now.
Niko hapa kuwakumbusha kwamba siku ya ndugu Branham imekufa, imeisha, ukurasa umefungwa.
Malachi chapter 4, verse 5 and 6 is closed.
Malaki 4, sura mstari wa 5 na 6 sasa imefungwa.
How long do you hearing this message?
Umesikia ujumbe huu kwa muda gani?
Is anything happening to you?
Je, kuna jambo lolote ambalo limetendeka kwako?
Is there anything more than what that you got now?
Je, kuna jambo fulani zaidi ulilolipata?
Can't you see the lives of the people in a standstill?
Huwezi kuona maisha ya watu yamekaa pale pale?
Can't you see they're not moving forward?
Huwezi kuona kwamba hawasogei mbele?
Can't you see there's something better in that message?
Huwezi kuona kwamba kuna jambo fulani bora kwenye ujumbe huu?
You just sit here.
Unakaa tu hapa.
Now we're so tired, we're fighting one another.
Sasa tumechoka sana kiasi kwamba tunaanza kugombana mmoja kwa mwingine.
What else to do?
Itabidi tutafute kitu kingine cha kufanya.
Own brother.
Tunapigana ndugu zetu wenyewe sasa.
Blinding the people.
Shetani anatia upofu watu.
This message came as a starting point.
Huu ujumbe umekuja kama sehemu ya kuanzia.
But we must move with that revelation.
Na sasa tunapaswa tutembee na huo ufunuo.
Revelation upon revelation.
Ufunuo juu ya ufunuo.
Faith upon faith. We move into a new dimension.
Imani juu ya imani. Mpaka tuingie kwenye kiwango kingine.
He says the church should be way up the ladder now.
Kanisa linapaswa kuwa pale juu ya ngazi sasa.
Standing like a lily.
Ikiwa juu pale likiongoza, liko tayari kwa ajili ya kubadilika mwili.
Ready for the translation. Oh, every day we have to say, sweetheart, I'll see you. If I don't see you in the morning, I'll be gone.
Kila siku napaswa kusema, mpenzi, kama sitakuona asubuhi nitakuona kule.
And if you don't see me again, I see you in the rapture.
Na kama sitakuona tena nitakuona kwenye unyakuo.
We're living there every day.
Kwa sababu tunaishi pale kila siku.
Every day.
Si kila siku.
Because we see the signs of the times.
Unaona nyakati na wakati na ishara na yale nabii aliyosema yanatimia, yanatimia.
All that the prophet said is fulfilling, fulfilling. The scriptures are fulfilling.
Na maandiko yanatimia.
Prophecies are fulfilling.
Nabii zinatimia kila mahali kuzunguka.
All around us. Look this side, look that side.
Ukitazama ishara ile, ishara ile, manabii zinatimia.
Prophecies are being fulfilled. What a time for us.
Ni wakati gani kwetu?
We are nearly home now.
Tunakaribia nyumbani sasa,
Filled with the Holy Ghost.
tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu, tayari kwa ajili ya kubadilishwa mwili.
Ready for the translation. There must be a change of diet.
Lazima kuwe na kubadilishwa kwa chakula.
What you feed on develops your character.
Tunapaswa tule sifa za ufunuo.
Am I saying something?
Je, nasema jambo fulani?
Is it helping you? Is it opening your understanding?
Je, kinawasaidia? Je, kinafungua ufahamu zenu?
Did you notice something here about redemption?
Je, umefahamu kitu fulani hapa kuhusu ukombozi?
In Revelation 5, the Lamb takes the book.
Katika Ufunuo sura ya 5 mwanakondoo anatoa kitabu
The Jubilee started in Revelation 5.
na yubilei inaanza katika Ufunuo sura ya 5.
But now in Revelation 10, something more than the Jubilee is taking place.
Sasa katika Ufunuo 10 kitu fulani zaidi ya yubilei kinafanyika.
Something more than shouting and dancing.
Kitu fulani zaidi ya kupaza sauti na kucheza.
The bride is commissioned
Bibi harusi anaagizwa
to go to that angel
kwenda kwa yule malaika
who's got the book in his hand,
ambaye ana kitabu mkononi mwake,
one foot on the land, Can just walk to that angel and take the book.
Ndugu, sio kila yote anaweza kwenda tu kwa yule malaika na kutoa kitabu.
There are a lot of people preaching about the open book,
Kuna watu wengi wanahubiri kuhusu kitabu kilicho wazi,
but they're not worthy to go to the book.
lakini hawastahili kukifuata.
Why is the book open?
Kwa nini kitabu kiko wazi?
Because when you come near, see your name in the book.
Kwa sababu unapokuja karibu unaona jina lako kwenye kitabu.
When you see your name in the book, you have a legal right to say to that angel,
Unapoona jina lako kwenye kitabu, unayo haki ya kumwambia yule malaika, nipe hicho kitabu, ni urithi wangu,
give me the book. It's my heritage. It's what you work for.
ni kwa sababu hichi ndicho ambacho kimekuleta hapa, kinipe.
Now give it to me. You can't eat that book if you don't come through Revelation 5.
Huwezi kula hicho kitabu kama huwezi kuja kupitia Ufunuo sura ya 5.
Revelation 5 is the atonement.
Ufunuo sura ya 5 ni upatanisho,
This is not half dirty and half clean.
sio nusu msafi nusu mchafu.
This is completely clean.
Huyu ni msafi kabisa,
Nobody can point at you.
hakuna mtu wa kukunyoshea kidole.
That is the testimony of Jesus Christ.
Huo ndio ushuhuda wa Yesu Kristo.
Now you go and take the book.
Sasa unaenda kutoa kitabu.
Now many got the seals.
Sasa wengi wanao mihuri wanasoma na waelewi.
They read it, they don't understand. Why they not understanding?
Kwa nini hawaelewi?
Because they're not worthy to touch that book.
Kwa sababu hawastahili kukigusa kitabu na hawastahili kukitazama.
And they're not worthy to look inside. They got a book that is still sealed.
Wanacho kitabu ambacho bado kimefungwa,
But to you that is washed in the blood,
lakini wewe uliyesafishwa kwa damu,
you that is cleansed by perfect blood,
wewe uliyesafishwa kwa damu kamilifu,
your loosening is perfect.
kufunguliwa kwako ni kamilifu.
Now when that book falls in your hand,
Sasa hicho kitabu kinapodondoka mikononi mwako, ndipo unapata utakaso.
you get crazy. Before I came, I was preaching some things about the seals.
Kabla sijaja nilikuwa nahubiri baadhi ya mambo kuhusu mihuri,
And after the meeting, there was a sister, elderly sister.
na baada ya mikutano kulikuwa na dada mmoja mzee
She came from another church and joined us a couple of months now.
alikuja kutoka kanisa lingine na kuja kuungana nasi miaka miezi.
She said, I was far, I come to the service.
Akasema vema, tangu nimekuja kwenye hizi ibada,
As I entered the service, she was standing outside.
ni kama nilivyokuwa naingia kwenye ibada alikuwa anasimama nje, akasema mchungaji, nataka kukuambia jambo fulani.
And she said, Pastor, Pastor, I want to say something to you. I said, Sister, not now.
Akasema dada, sio sasa.
She said, please, 1 minute.
Akasema tafadhali.
I said, okay.
Akasema dakika moja.
She said, you're preaching about the seals.
Akasema vema. Sasa unahubiri kuhusu mihuri.
You know, I was in that other church for 27 years or 20 some odd years.
Unajua niko kwenye kanisa lingine kwa miaka 27 au nimesikia kuhusu hili.
I heard about it. Preachers preach about it.
Wahubiri wanahubiri kukihusu.
But it's the first time that I took the book and I started reading.
Lakini mara ya kwanza ambapo nimechukua kitabu nikaanza kukisoma, mchungaji,
Pastor, something is happening to me.
kitu fulani kinanifanyikia.
I said, the message is a seven seal book.
Nikamwambia ujumbe ni kitabu cha mihuri 7.
That is the real message.
Hiyo ndio ujumbe halisi.
All the other messages taking you there.
Ujumbe wengine wote unakupeleka hapo.
And I said, sister, stay on.
Nikamwambia dada, endelea.
Another young lady said, Pastor, ever since I started that revelation of the seven seals,
Dada mwingine mdogo akasema tangu nimeanza huyo ufunuo wa mihuri 7,
I said, see what it says, not the seven seals.
angalia vile inavyosema, sio mihuri 7,
He says the revelation of the seven seals.
inasema ni ufunuo wa mihuri 7.
You see, the revelation of the seven seals.
Unaona, ni ufunuo wa mihuri 7, sio mihuri 7, ni ufunuo wa mihuri 7.
It's not the seven seals. It's the revelation of the seven seals. Something is happening to me.
Kitu fulani kinanifanyikia,
I'm feeling a greater desire.
napata shauku kubwa,
And I want all of you to dig inside there.
na nataka nyote mchimbe mle ndani.
Are we here, friends?
Je, tuko hapa marafiki?
Now I'm asking the question.
Sasa naulizeni maswali.
Revelation 10, you must go and eat the book
Ufunuo 10, unapaswa kwenda na kula kitu ili kwamba neno lifanyike mwili tena,
so that the word can become flesh again. So you can become the living bread.
ili wewe ufanyike mkate ulio hai.
People are dying in the message of the hour across the face of the earth because they are feeding on word, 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 word.
Watu wanakufa katika ujumbe wa saa kote katika uso wa nchi, kwa sababu wanakula neno, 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 neno.
They need to look for the living bread.
Wanatakiwa kutafuta mkate ulio Mkate ulio hai
The Living bread will prepare them for the rapture.
utawaandaa kwa ajili ya unyakuo.
Now let me just close here, right?
Sasa hebu nifunge hapa vema, wakati wetu unaisha sasa, au tunaweza tukaja baadaye.
Our time is up now. Or can we come later? Sorry? Can I continue just a little bit? I just want to get this thought across to you on what the Lord laid in my heart.
Nataka tu nifikishe hili wazo kwenu na kile Mungu amechoweka moyoni mwangu.
You must look for the living bread.
Lazima utafute mkate ulio hai.
In John chapter 6, verse 53 to 56, let's read.
Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 26.
I leave the quotes out. Let's go quickly in our Bibles.
Hebu twende haraka haraka sasa.
And we'll try and close here. John 6.
Yohana Mtakatifu sura ya 6.
John chapter 6, 53 to 56.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 56. Tusome.
53 to 56.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Au aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
I read 66 and 6 to 69.
Pia nitasoma 66 na
66 to 69. 66 to 69.
Okay. 66 mpaka 69.
I want you to see something here.
Okay. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akamwambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Right. I want you to see something here.
Nataka uone jambo fulani hapa katika ujumbe wa saa, katika kila kitabu.
In the message of the hour, in every age, this was a problem.
Huu ulikuwa ndio mpango.
When Jesus said, except you eat my flesh and drink my blood, in other words, he wants you to become him.
Yesu aliposema isipokuwa mmekula mwili na damu yangu, kwa maneno mengine anataka wao wawe yeye.
That was a reason. That was a reason of his death, burial, and resurrection.
Hiyo ilikuwa ndio sababu ya yeye kufa, kuzikwa na kufufuka, ni kumleta bibi harusi.
Is to bring forth a bride. And when he preached the third pull,
Na anapofika mvuto wa tatu, hapa ndipo Biblia inasema
hear what the Bible says. That was literally the cut-off line.
huu ulikuwa ni mstari wa kukata.
That was a cut-off line.
Huu ulikuwa ni mstari wa mpaka kabisa.
So the people remained in the message.
Watu walibaki kwenye ujumbe
And they said, we believe the message of Jesus.
na wakasema tunaamini ujumbe wa Yesu Kristo,
But they staying with the old revelation.
lakini wakadumu na ufunuo wa zamani.
When he was introducing progressive revelation,
Wakati alipokuwa anaingiza ufunuo unaoendelea, huo ulikuwa ni mstari uliowakata.
that was a cut-off line. Now I want to ask all you brothers,
Sasa nataka kuuliza nyie wa ndugu, wale wa viongozi makanisani na waaminio wote kwenye ujumbe, mnakwenda kanisani, mnamtumikia Mungu, mnampenda mchungaji wenu, mnamfurahia kiongozi wenu,
all the leaders in the churches, and all the believers in the message, you are going to church, you are serving the Lord, you loved your pastor, you appreciated your leader, you confessed to people, this is my pastor,
mnakiri kwa watu, huyu ni mchungaji wangu, na mnafanya mambo yote hayo.
and you did all kinds of things. But when the cutoff time comes,
Lakini wakati wa kukata unapokuja,
I want you to become word now.
nataka sasa ninyi mfanyike neno.
I want you to speak word.
Nataka sasa ninyi mnene neno.
I want you to live word.
Nataka muishi neno.
I want you to act word.
Nataka mfanye neno.
I want you to walk word.
Nataka nyinyi mfanye kazi neno.
Cut off.
Hapo ndipo unawakata wengi nyuma.
And after the cut-off came,
Na baada ya kukatwa kulipokuja,
those people remained
wale watu waliobakia
still in the message.
walibaki bado kwenye ujumbe.
You know why the Still remain in the message?
Unajua kwa nini walibaki kwenye ule ujumbe?
You know why they still remain in the message?
Unajua kwa nini Kwa sababu hao ndugu wana nguvu za kutoa pepo, walikuwa na nguvu za kuponya magonjwa yote, walikuwa wanafanya miujiza.
Cast out devils. They had power to heal all sickness. They were miracle workers. And when Jesus said, "Except you eat my flesh," they said, "No."
Wakati Yesu aliposema isipokuwa mle mwili wangu, wakasema hapana.
So when they went, they went and opened churches.
Walivyoondoka walienda na kufungua makanisa, makanisa ya ujumbe,
Message churches. All over. They got miracles, they got signs, they got wonders and everything.
wakafungua kote kote. Wana miujiza, wana ishara, wana miujiza na kila kitu, na watu wakawakimbilia.
And the people are running. When Jesus turned like this,
Wakati Yesu alipogeuka hivi,
you see the ones who started the church.
akaona wale walioanzisha kanisa pamoja naye,
Only the 12, only the originals.
wale walioanza naye kanisa wale ndio akawaona waasili.
All the others are gone.
Wengine wote wameondoka
And they are preaching the message.
na wanahubiri ujumbe,
But they cannot become the message.
lakini hawezi kufanyika huo ujumbe.
These brothers that stayed behind, the Lord looked at them and said, "Hey, Simon, all the guys that used to preach for you used to say, 'Amen, hallelujah.'
Lakini hawa ndugu waliobakia hawa, Bwana akawatazama akamwambia, "Ee Simoni, wale watu wote walikuwa wanahubiri wanasema amina, haleluya.
All your favorite preachers are gone.
Au wahubiri wako wote unawapenda wameenda sasa.
All the one that shake, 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 they're gone.
Nimetikisa tikisa kidogo wameondoka.
Why you don't go join them?
Kwa nini wewe usiende pamoja nao?
Why don't you go?
Kwa nini usiende pamoja nao?
Go join them."
Na uende uungane nao."
You know what Simon Peter said? "Lord, they got word.
Simoni Petro akasema, Bwana, ni wanalo neno, wanahubiri ujumbe, wanahubiri nabii, wanahubiri kuhusu wewe, lakini mahubiri yao sio kama mahubiri yako wewe.
They got word. They preach the message. They preach the prophet. They preach about you. But their preaching is not like your preaching. You have the words of eternal life.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, neno lililofanyika mwili,
The word made flesh, the living bread, is the word of eternal life.
mkate ulio hai, ni neno la uzima wa milele.
I don't want to hear their word.
Sitaki kusikia maneno yao.
You have the words of eternal life.
Wewe unao maneno ya chini,
With all the conviction in your heart,
na ukiwa na kushawishika kote moyoni na kusema, "Ee Bwana,
and you say, "Lord Jesus, may you take this flesh
unaweza ukachukua eneo hili
and speak to me through this flesh.
na ukanena kwangu